Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Unatazama Mr. Kuni ukiwa sehemu gani katika dunia hii? Niandikie hapo kwa comment section, where are you watching me from? Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi ukiwa sehemu gani? Hii sentensi yangu ya kupiga kitu mpaka itoe moshi, wacha nikufafanulie leo, sababu wengi wanakosa kuielewa kuwa inamaanisha nini. Nikisema piga kuni mpaka itoe moshi, ninamaanisha kuwa piga kuni hadi umfikishe kileleni. Umenipata? Piga hiyo kitu mpaka amwage, asquat, aejaculate, aorgasm, yani asikie raha ama ahisi ule utamu wa kupigana kuni. Kama na mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Mazee, kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Ni vipi unaweza mfanya mwanamke na akamwaga mapema tena sana, na ile kwa kusikia raha, kwa kusikia utamu. Unajua wanawake wako tofauti. Kuna yule ambaye anawashwa kama jiko, anachukua muda mrefu ndiposa aanze kusikia kuna kitu kinatendeka, ndiye aanze kukuwa turned on. Anaweza kuwa ako wet, yes, but she's not ready kwa kudinyana. Kuna yule mwenye unaongea tu hivi ashakuwa wet. Kuna ule mwenye unaingia hivi ashamwaga. So huyu mwanamke ambaye unawasha kama jiko, utadeal na yeye vipi ndio aweze kumwaga mapema, aweze kukuwa turned on mapema, aweze akaenjoy ile game ya kuchapana kuni? Isikuwe ni wewe mwanaume ambaye unadinya dem mpaka unaboeka. Najua wanaume wengi huboeka kwa sababu anashindwa vile ataweza mridhisha huyu dem. And you know, lack of communication is the biggest problem we have in relationships, in marriage. Yani communication ndio shida kubwa tena sana ambayo inaendelea katika relationship ama mahusiano na kuchapana na ile yani marriage. Hata unapata wengine hata wakidinyana hakuna communication, hawaongei, hakuna ile vile wamekaa wakaelewana, hii ndio love language yangu, hii ndio signal ya love language yangu. Nikikuonesha hii inamaanisha kuwa ni siko sawa, nikikuonesha hii inamaanisha kuwa I'm enjoying the game. That is the biggest problem we have katika mahusiano. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Usafi kitu ya muhimu tena sana, kwa vile kama hakuna usafi basi hautamwaga. Kama hakuna usafi basi hautakuwa turned on, sababu huyu mwanaume atakuja kufikia hivi, harufu ya kuma, anaondokea. Na demu naye, huyu jamaa naye miraa, ame switch off. Huyu msee pombe, huyu ananuka, switched off. Oh, huyu msee jasho, huyu demu naye anakaa vipi, switched off. So ukiwa unataka kumwaga mapema, ukiwa unataka kumfurahisha huyu mwanamke, usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Jambo la pili, foreplay and romance, insist on it. Cheza na foreplay, cheza na romance, yani izidishe tena sana. Alafu ukishaona umemweza, ama hata kama unaona bado hujamweza, anza kufanya ni kama unaingiza kichwa, unachomoa, unaingiza kichwa, unachomoa, alafu unachomoa kabisa, unafanya ni kama unapiga miss, yani unagusisha ni kama unagusisha pale kwa ile kinembe, alafu unarudi, unaingiza kichwa, unachomoa, unapiga miss, inagusa kinembe. Hii ni mbinu ya kumchokora. Unampatia utamu, unamnyima, unampatia utamu, unamnyima, unamuonjesha, unamnyima. Hiyo ni kumchokora.
Na huku unagusagusa ile nini inaitwa nini, clit, huku naye unagusa ile pia nipples, unacheza nazo, unagusa hii kinembe, unaingiza kichwa, unachomoa, yani kumchokora. Utamuona mwenyewe anaanza kuzinguka, anaanza kutoa sauti, kukuonesha ishara kuwa she's really enjoying what you are doing, she's receiving it. Hivyo hivyo ukiingiza hivi kichwa utaanza kusikia kuma inaanza kuwa na joto, inafanya ni kama inauma. Unasukuma inafika nusu, unasikia inauma zaidi. Sasa unaanza kuchezea hapo kwa kichwa nusu, kichwa nusu, kichwa nusu, alafu unaongeza speed kidogo. Ikiwa mko missionary, and that is the best position ya kuanza na mwanamke wa aina hiyo, unaingiza hii kitu polepole mpaka deep, alafu unateremka polepole, unafika mpaka kwa zile nipples zake. So inakuwa umeweka lips zako pale kwa ile nipple yake, unamumunya, unamunyonya, na huku una thrust polepole, una thrust polepole. Kuni iko deep, mdomo iko pale kwa ile nipples, so unamsukua tu ile slow motion na mdomo unasuck ile nipples, lakini usiume, sababu ukiuma utamzima huyu mwanamke. Lakini ikiwa unamnyonya zile nipples, unatoka kwa hii unaingia kwa hii ingine, unatoka kwa hii unaingia kwa hii ingine, yani unamuweka akili zake zinabaki pale kwa kutombana, unabakisha, una make sure akili yake inazungukia pale kwa kudinyana. Alafu ukishasikia hii raha imezidi, unamuinua miguu, unapanua vizuri, unazispread vizuri, unaingia deep. Sasa inakuwa iko deep, unachomoa kuota deep, unachomoa kuota, alafu unaongeza speed, unaongeza speed, inakuwa iko moderate ama ni medium, na inakuwa iko hard deep, hard deep. Dem mwenyewe atakwambia she's really feeling something, na ile kitu vile utakuwa unasugua kule ndani, kuna kakitu unaanza kusikia tu utamu inazidi, utamu inazidi, na usiende faster, nyonya ile nipples mazee, nipples iko deep, nipples iko deep. Unamwongelesha, unamwambia hey, unafeel aje, unafeel aje hiyo? Kabla ya kujibu, rudisha mdomo pale kwa ile nipples. Kuni iko deep, deep, deep. Ah, kidogo unasikia kuma imekuwa moto na yani density ya kuma imechange. Huyo dem amemwaga, amemwaga. Kuna mwingine anashtukia tu huu ishatoka, ashatoa. Alafu unasikia mwingine anaanza kustretch, anajishika, anashika kwa nguvu, anakuambia baby, hapo hapo nataka kukaa, baby unaniwezanga, baby unaniwezanga, hapo ndio umenifikisha, ana feel poa, nataka kukam. 10 minutes, 7 minutes, huyu dem atakuwa alimwaga na anamwaga kitu mzito. Wanawake wa aina hiyo huwa wanamwaga ugali, wanatoa vitu mzito because inatoka deep, inatoka mbali na inafika ikiwa imezidi na uzito hii. Na the more anamwaga, the more kuma inakuwa tamu, the more anamwaga, the more kuma inakuwa tamu. Ai, piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? See you in my next video. Wow.